Yule ndani humu yani kajaliwa gubu tu kama dondolo hapo kwenye mfuko.
Kama wewe hauna mahusiano naye basi.
Yaani wewe ni mfano wa debe bovu. Mfano mwanaume kama dafu akitobolewa anatoa maji. Wewe unatoa nini?
Ila kitu kinachoniuma mimi yule mke wangu yule.
Baba umeuvunja moyo wangu.
Kitu dharau. Kibehi. Ane masimango ndani ya nyumba hisi. Kuna wakati mwingine ananitenga chumba. Yaani mimi nipo tu kama gogo sieleweki.
Don't talk to me.
Sababu muogope Mungu. Nishakwambia anahusika. Na kila baba atahudhuria kliniki, kila baba atakuwa na kadi lake, na kila baba atahudumia hii nyumba. Mimi nahitaji mwanangu aishi maisha mazuri.
Lakini mimi hata kuingia kipindi kimoja kwangu changamoto.
Dadangu hana amani, kila kukaa ni kulia tu kwa sababu ya wewe mwanamke mmoja tu.
Basi tena ujitahidi basi mwanangu simbemende.
Naanzaje kwa mfano?
Mtoto tena sijakafundi viatu alipokaa ndo hapo hapo.
Kwa hiyo kama Bikira Maria alizaa bila kushiriki tendo lolote lile na mwanaume, itashindikana kwa tabu.
Kwa sasa hivi umekuwa kama mamlaka ya mapato sasa hivi.
Upambane baba.
Nataka nimuue kabisa. No. Tena nimuondoe kijijini hapa.
Kijana wangu, mimi dawa zangu ni za kutibu, za kuponyesha mtu, sio za kuangamiza.
Unanidhulumu mke wangu.
Katika hiki kijiji kuna wanaume wengi kama Mwagama. Hawaijui thamani ya mwichi ukiwa ndani ya kinu.
Kama kitanda kizee alamu na kukaa wake wawili vile vile sawa.
Mungu amenipa mimi mwanamke huyu kama mtihani.